Hivi ulishawahi kujiuliza ni wanawake gani Tupac aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano? Mara nyingi tumekuwa tunasikia stori mbalimbali kuhusu Tupac, tena stori hizo huwa zimebezi sana kwenye bifu yake na Biggie, na of course stori za kuhusu kifo chake na harakati zake kwenye muziki wa hip hop. Ni mara chache sana utakuta Tupac anazungumziwa kwenye upande wa mahusiano yake na wanawake. Hapa namaanisha wanawake au wasichana waliokuwa na nafasi ya pekee kwenye moyo wake. Kwa hiyo hapo nazungumzia zaidi wale aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi na wale ambao aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kirafiki zaidi, japo mahusiano hayo yalikuwa yenye ukaribu sana. Pengine stori hizo hatuzisikii sana kutokana na lifestyle ya Tupac tunayojua sisi, ambayo tuliifahamu kwa sababu ndio iliyoonyeshwa sana kwenye vyombo vya habari vya Marekani na kutufanya tuamini kwamba Tupac alikuwa muuni asiyeweza kuwa na uhusiano wa kimapenzi na urafiki na wanawake au wasichana. Lakini ukweli uliopo ni kwamba Tupac, nje ya hayo mengine yote tunayoyafahamu kuhusu yeye, pia Tupac alikuwa ni mtu poa sana anayejali mahusiano yake na mtu aliyekuwa naye, aidha kwenye uhusiano wa kimapenzi au uhusiano wa kirafiki. Hilo linathibitishwa na asilimia kubwa ya wanawake waliowahi kuwa na ukaribu na Tupac. Sasa ifuatayo ni listi ya wanawake waliowahi kuwa na mahusiano ya karibu na Tupac, aidha ni mahusiano ya kimapenzi au ya kirafiki. Namba 1 ni Jada Pinkett Smith. Jada ni moja ya wanawake wanaotajwa sana pale inapotokea mtu akazungumzia wanawake wa Tupac, na hiyo ni kutokana na ukaribu na drama zilizokuwepo baina ya wawili hao. Inaelezwa Jada na Tupac urafiki wao au mahusiano yao yalianza toka wakiwa wanasoma. Jada katika moja ya interview alizowahi kufanya alisema Tupac wakiwa shule alikuwa mtu fulani hivi wa kawaida sana, yani hakuwa mtu ambaye ukimwona basi unaweza ukataka kuwa naye karibu, ila sasa ikitokea ukazungumza naye basi bila shaka hutotaka kumpoteza. Bondi kati ya Jada na Tupac ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba Tupac aliwahi kuandika poem kwa ajili ya Jada. Jada anasema kuna kipindi yeye na Tupac waliwahi kukiss, ila anasema wote walijisikia vibaya sana, yani kisi ile iliwachukiza. So kwa kifupi, urafiki wao ulikuwa wa karibu sana, ila sio wa kimapenzi, yani boyfriend and girlfriend. Unaambiwa kipindi hicho pia Will Smith alikuwa anamfukuzia Jada, so alikuwa anaumia sana roho kwa sababu anasema alikuwa anaona Jada anampenda sana Tupac. Will anasema mara nyingi alipokuwa karibu na Tupac alikuwa anajikuta hawezi hata kuongea kwa sababu alikuwa anaona Tupac akamzidi kila kitu, na ndiyo maana Jada anamkubali zaidi. Inaelezwa urafiki wa Jada na Tupac ulipungua baada ya Jada kuanza kujihusisha na masuala ya movie kule Hollywood. Kipindi hicho pia Jada na Will Smith ndio wakawa wanajenga uhusiano wao vizuri. Sasa Tupac baada ya kutoka gerezani alibadilika sana na kuanza kuwa mtu wa makundi, kitu ambacho Jada alikuwa akipendi kabisa na kufanya wawili hao wawe kwenye mizozo ya mara kwa mara. Jada anasema Tupac alikuwa anamfahamu kabisa kiasi gani Jada anampenda, na Jada pia alikuwa anafahamu kiasi gani Tupac anampenda. Ila mpaka Tupac anakutwa na umauti, yeye na Jada hawakuwa kwenye good terms. Jada aliwahi kuulizwa kuhusu hilo, akasema kifo cha Tupac kilimuuma sana, na kitu alichojifunza kupitia kifo cha Tupac ni kwamba maisha ni mafupi sana, so ni vyema tukawaonyesha upendo wale tuwapendao before haijawa too late. Namba 2 ni Yolanda Yoyo Whitaker. Wawili hawa walikutana studio kwa mara ya kwanza mwaka 1989. Baada ya kuwa wanakutana kwenye majiji tofauti tofauti, Whitaker na Shakur wakawa marafiki na baadaye wakawa wapenzi. Ila sasa muda ulivyozidi kwenda, bondi yao ikazidi kukua na wakajikuta kama ndugu, yani kaka na dada. Whitaker anasema hata baada ya kuachana kwao bado waliendelea kuwa marafiki wazuri. Yolanda anamkumbuka Pac kama mtu aliyekuwa haogopi kuzungumzia maisha ya familia yake, jamii yake aliyotoka na kuhusu wazazi wake pia. Yani kwamba Tupac alikuwa anaongea vitu ambavyo watu wengi hawapendi watu wengine wajue, vitu kama ukweli kuhusu familia zao, jamii walizokulia na kadhalika. Yolanda anasema alizidi kumpenda Tupac kwa sababu alikuwa ni mtu wa kusema ukweli. Namba 3 ni mwimbaji Lisa Left Eye Lopes. Left Eye alikutana na Tupac mwaka 1991 kwenye moja ya tukio la kimuziki ambapo wote wawili ndio keria zao za muziki zilikuwa zimeanza kufahamika. Inaelezwa wawili hao chapo wakawa na ukaribu na kutumia muda mwingi kuwa pamoja. Lisa mwenyewe aliwahi kusema yani alipomwona tu Tupac kwa mara ya kwanza akavutiwa naye, ila sasa Tupac yeye akachagua uhusiano wake na Lisa usio wa kingono. Inaelezwa Tupac aliwahi kumwambia Lisa asije akawahi kukubali alale naye kimapenzi hata iweje yani. Inaelezwa Lisa aliheshimu hiyo wishi ya Tupac. Ila sasa japo wawili hawa waliishi katika misingi hiyo walioiweka, ila inaelezwa hisia zao zilikuwa ni za zaidi ya uhusiano waliokuwa nao. Inaelezwa kuna muda walikuwa wanaoneana wivu sana kiasi kwamba mpaka wanazinguana kabisa. Hata hivyo, Lisa alipoanza kudeti na rafiki wa Tupac, Andre Rison, basi Tupac akajiweka kando.
Ila Tupac alivyogundua kuwa Andre anamuabuse Lisa, inaelezwa ikabidi aingilie kati mahusiano yao, ikiwemo kumuondoa Lisa nyumbani kwa Andre baada ya ugomvi kati ya Lisa na Andre, na Lisa kuamua kuichoma nyumba ya Andre. Baada ya Tupac kutoka jela, inaelezwa Lisa alikuwa ameachana na Andre, so wawili hao wakarudisha tena urafiki wao. Inaelezwa Lisa alikuwepo studio siku ambayo Tupac alikuwa anamalizia kutengeneza ngoma ya Hit 'Em Up, ngoma iliyozua balaa kwenye muziki wa hip hop kipindi hicho. Lisa pia aliwahi kusema kwamba aliwahi kupata nafasi ya kwenda nyumbani kwa Tupac miezi michache kabla ya kifo cha Tupac. Kitu kilichomshangaza pale nyumbani kwa Tupac ni kwamba kila kitu kilichokuwepo kwenye makabati ya Tupac na Lisa pia kwenye makabati yake, vitu hivyo hivyo vilikuwemo. Yaani mpaka aina ya chakula alichopenda kula Lisa, basi Tupac naye alikuwa na chakula cha hivyo hivyo. Lisa anasema mpaka mpangilio wa jiko la Tupac ulifanana na mpangilio wa jiko lake. Kitendo hicho kilimfanya Lisa aamini kwamba Tupac ni soulmate wake. Hata hivyo, baadaye Lisa alirudiana tena na Andre Rison na Tupac naye akapata mwanamke mwingine. Ila mwaka 2002 Lisa naye alifariki dunia kutokana na ajali ya gari. Namba 4 ni mwimbaji Madonna. Inaelezwa Tupac alikutana na Madonna kupitia rafiki wa karibu wa Tupac, Rosie Perez, baada ya kushiriki kwenye tuzo za Soul Train Awards za mwaka 1993 wakiwa kama marafiki. Unaambiwa Madonna akaonyesha kumuelewa Tupac. So Tupac akamwambia rafiki yake, yani huyo Rosie, afanye mpango ili Tupac ampate Madonna. Inaelezwa wawili hao, yani Tupac na Madonna, wakaanza mahusiano yao ya kimapenzi, japo yakawa mahusiano ya siri mpaka ilipofika mwaka 2015 Madonna alipokuja kukubali kuwa alidate na Tupac pale alipokuwa kwenye show ya The Late Show with David Letterman. Mwaka 2017 TMZ walipublish barua ambayo Tupac alimwandikia Madonna alipokuwa gerezani. Kwenye hiyo barua Tupac alithibitisha uhusiano wao na pia akafafanua sababu za kuachana kwao. Namba 5 ni Keisha Morris. Tupac alikutana na Keisha Morris New York katika kipindi cha majira ya joto mwaka 1994. Wakati huo Keisha alikuwa ni mwanafunzi katika chuo cha John Jay College of Criminal Justice na alikuwa anafanya kazi pia kama camp counselor. Sasa kama unakumbuka kipindi hicho Tupac alikuwa anatuhumiwa na mashtaka kadhaa, kitu kilichopelekea awe anatokea sana mahakamani. Keisha Morris anasema siku moja usiku alikutana na Tupac Club, wakaongea kwa dakika 5 tu. Baada ya mwezi mmoja kupita wakakutana tena, ila kitu cha ajabu ni kwamba Tupac akamkumbuka Keisha na akakumbuka kile alichokuwa anazungumza siku ile club. Na baada ya hapo Tupac akamwomba Keisha amtoe out. Tupac alihukumiwa akafungwa miaka 4.5 jela, ila hata hivyo alitumikia miezi 10 tu. Wakati Tupac yuko gerezani, yeye na Keisha wakaamua kufunga ndoa. Tupac alitaka watu wamzingatie Keisha kama mke wake na sio girlfriend wake. Baadaye lebo ya Tupac ilitoa pesa ya dhamana na Tupac akaachiwa huru. Sasa alipotoka, ile ndoa na Keisha ikawa imevunjika na wawili hao wakaachana. Keisha Morris anasema baada ya Tupac kutoka jela, basi umuhimu wake, yani Keisha sasa, ukawa haupo tena kwa Tupac. Ila hata hivyo wawili hao waliendelea kuwa karibu hata baada ya kuachana. Inasemekana kwamba siku moja kabla ya Tupac kuuawa jijini Las Vegas, alisafiri na private jet yake mpaka New York na akampigia simu Keisha akimsihi aje aonane naye kwenye hoteli aliyofikia. Ila hata hivyo Keisha ni kama akasita, akajaribu kumkumbusha Tupac kuwa wameshaachana, ila Tupac akamwambia Keisha kuwa siku zote yeye atabaki kuwa Mrs. Shakur. Inaelezwa baadaye Keisha akawa amekubali, akaenda kumuona Tupac na wakalala wote usiku ule. Japo Keisha anasema hawakufanya chochote, ilikuwa ni company tu Tupac alihitaji. Na ndiyo ikawa siku ya mwisho Keisha Morris kumuona Tupac, kwani siku iliyofuata ndio Tupac aliuawa. Namba 6 ni Faith Evans. Faith alikuwa ni mke wa Biggie Smalls, na baada ya kuibuka beef kati ya Tupac na Biggie, Faith Evans akawa anahusishwa kutoka kimapenzi na Tupac. Japo mara zote Faith amekuwa akikataa tuhuma za yeye kutembea na Tupac. Ila baadhi ya rappers kutoka West Coast wanasema Faith na Tupac walikuwa ni wale washikaji wanaotoka kimapenzi ila hawana uhusiano serious. Namba 7 ni Heather Hunter. Inaelezwa huyu Heather alikuwa ni star wa zile filamu za kikubwa. Sasa Tupac alimwalika huyu dada aje atokee kwenye music video yake iliyokwenda kwa jina la How Do You Want It. Inaelezwa mwanzoni huyu bibie alitaka kukataa ofa ile, ila hata hivyo baadaye alikubali, na baadaye anasema Tupac alimuinspire arudi tena Los Angeles, na aliporudi anasema wakawa na uhusiano uliokuwa umezama kiroho zaidi. Namba 8 ni Kidada Jones.
Tupac na Kidada Jones walionana kwa mara ya kwanza mwaka 1995 katika club. Hiyo ilikuwa ni kipindi kifupi kabla ya kusikilizwa kwa kesi ya Tupac. Sasa unaambiwa wakati huo huyo Kidada alikuwa haongei na Tupac kwa sababu Tupac aliwahi kumkosoa baba yake Kidada, Quincy Jones, kwa kuoa mwanamke mzungu Peggy Lipton. Sasa baada ya kukutana tena, inaelezwa Tupac akamwomba msamaha Kidada na hatimaye Kidada akampatia Tupac namba yake ya simu. Tupac akamwambia mama yake kuwa anampenda Kidada na anatamani aje amuoe na azae naye watoto. So inaelezwa baada ya Tupac kutoka jela na kuachana na Keisha, akawa kwenye mahusiano na Kidada na mrembo huyo akahamia kabisa kwa Tupac na wakawa wanaishi wote. Hata hivyo uhusiano wao ulidumu kwa miezi 4 tu na kukatishwa kutokana na kuuawa kwa Tupac jijini Las Vegas. Kidada anasema mazungumzo yake ya mwisho na Tupac yalikuwa pale Tupac alipokuwa amelazwa hospitali kitandani baada ya kupigwa risasi. Kidada anasema alipokuwa pale kitandani alimwambia Tupac, "Unajua nakupenda, unajua tunavyokupenda." Inaelezwa Tupac alitikisa kichwa kuonyesha kuwa anakubali na baada ya hapo akapoteza fahamu na baadaye akawa amefariki dunia. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Kama umependa video hii, tafadhali niandikie comment yako hapo kwenye comment section, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel hii. Tukutane tena kwenye video inayofuata. Langu jina ni kennyukiyz. Bye.